Ninashukuru kwa kupata hii nafasi na tena kwa sura mpya nikiwa kama mkulima. Manake ninakuwa napata hizi nafasi mara nyingi kama mchekeshaji na sasa napata nafasi hizi kama mkulima. Tena mkulima ambaye ana ndoto kubwa sana ya kilimo na hasa mipango ni kufanya mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Kilimo mimi nimeanza ni kama miaka 10 imepita, sasa ni miaka 10. Kwa sababu mara ya kwanza wakati napata nafasi ya kupata mkataba wa kudumu miaka hiyo, tukiwa tuko samani kwa kuitaja, lakini kwa sababu ni chombo cha habari cha Kitanzania si mbaya kukitaja. Wakati huo tukiwa tunafanya kazi East Africa, nilipopata mkataba wa kwanza East Africa, hapo ndipo nilipoanza maandalizi ya kuandaa mahali nitakapostafia, na chaguo lilikuwa ni kwenye kilimo. Kwa hiyo kwenye kilimo toka nilipopata nafasi ya kuonekana kwenye kiwango kikubwa cha sanaa, ndiyo nilianza safari ya uwekezaji kwenye kilimo, kwa sababu ndoto ilikuwa ni kuja kustafia kwenye kilimo. Mazao ambayo tunalima ni mazao mchanganyiko, na kwa ardhi ambayo tuko nayo inakubali mazao mengi, lakini sisi tunataka tubobee kwenye mazao haya ya nafaka. Hiyo ndo lengo letu, kwa maana ya kwamba tuweze kulima mpunga, mahindi, maharage, na kama ufuta labda na mazao mengine yanayofanana na hayo, na tumekuwa tukifanya hivyo. Swali la biashara ya kilimo ina faida, inalipa kiasi gani? Na je, kilimo kinalipa? Ni maswali ambayo tunaulizana vijana mara nyingi sana, kilimo kinalipa. Lakini mimi nasema kama Millard Ayo, nasema Ayo ni neno jina, Millard ni jina, linaweza likalipa kwenye ardhi ya Kiafrika. Clouds Media, Clouds the People Station ni jina, lakini linalipa. Vyombo vya habari vinalipa, wanajeshi wanalipa, manesi inalipa, hata wauza vyuma chakavu inawalipa. Vipi mpunga ushindwe kulipa? Vipi mahindi yashindwe kulipa? Vipi maharage yashindwe kulipa? Kila kitu kinalipa, kilimo kinalipa, kama ambavyo kila sekta ambayo watu wengi wapo zinavyolipa. Kwa wale ambao wanafanya kwa mipango ya kupata maslahi salama inalipa, na kilimo kinalipa pia. Kinalipa kwa wale watu tu ambao wanajiuliza kabla ya kuingia kwenye kilimo. Jambo la kwanza ni lazima ujiulize, uko kwenye ardhi ya aina gani? Kama unataka kilimo cha kukulipa, ni lazima ujiulize uko kwenye hali ya hewa ya aina gani, lakini pia kuna wadudu wanaokuzunguka wa aina gani. Lakini pia ukimaliza kujiuliza hayo maswali, lazima utajiuliza una mtaji kiasi gani. Ukijiuliza hayo maswali, utajiuliza mbele yako kuna changamoto au pembeni yako kuna changamoto kubwa kiasi gani. Ukimaliza hayo maswali, utajiuliza unacholima unataka kumuuzia nani? Maanake kabla ya kulima utakuwa unajua kabisa kwamba ninachokilima, ninakilima katika hali ya hewa hii, udongo wa aina hii, wadudu waliopo hawa, maji yaliyopo ni haya, na mteja nitakayemuuzia ni huyu. Kwa nini kilimo kisilipe? Na hicho ndio kilimo tunachokihubiri, kilimo burudani. Swali lingine, na je, mashabiki zako wamekumisi kwenye uchekeshaji? Aina ya kilimo unachokifanya ni kilimo ambacho na comedy imekuwa ni ndugu yake, ni kilimo ambacho na sanaa ni ndugu yake. Ni sisi tumerudisha burudani kwenye kilimo, nikiwakumbusha wasikilizaji watakaosikiliza hii sauti popote pale itakapofika, watakumbuka miaka ya nyuma sana kwamba tulikuwa tunaenda kulima kwenye mashamba eza ya koo fulani, na hiyo koo ambayo leo tunaenda kuzima ni kulima, ambao ni zamu yao kwenda kulima, walikuwa wanaandaa togwa huko, wanaandaa ngoma za asili. Ndugu zangu Wasukuma wanajua, sisi Wanyakyusa tunajua, Wahehe wanajua, Wahehe wanaita umugove. Kwa hiyo tunaenda kulima kwenye mgove. Huko kunakuwa kuna togwa, pombe za asili. Na hata wanafunzi tulipokuwa mashuleni tulikuwa tunawahi kutoka shuleni, aidha tunatoroka shuleni kwa ajili ya kuwahi kwenye shamba la mzee fulani, kwa sababu tunajua huko shamba kuna kilimo, lakini pia kuna burudani na vyakula. Hicho ndo tunachokifanya leo Kwamba tunahakikisha shambani unapata huduma zote. Kama ulikuwa unachekeshwa tu ukiwa posta, lakini unaweza ukachekeshwa ukiwa shambani. Kama ulikuwa unamsikiliza Diamond Platnumz ukiwa posta, unaweza ukamsikiliza Diamond Platnumz ukiwa shambani. Inawezekana kabisa jembe lako likawa lina speaker ya music, inawezekana trekta lako likawa lina muziki, inawezekana kabisa kusikiliza Millard Ayo ukiwa shambani kwako, na inawezekana kabisa kuiangalia Manchester United ukiwa shambani kwako. Kwa hiyo tunalima kilimo ambacho kinamfanya mkulima kuwa rafiki na kilimo chenyewe. Ndio maana tunasema kwamba wale walio ni miss kwenye comedy ninawakaribisha shambani, kwa sababu shambani comedy bado ipo, na ndio maana tunasema ni kilimo burudani, kwa kizungu ni agritainment. Mengine niseme tu, ardhi tunayo kwenye nchi yetu, udongo tunao kwenye nchi yetu, maji tunayo. Tatizo ni siasa iliyoingia kwenye agriculture, siasa iliyoingia kwenye kilimo, uselfish ambao uko kwenye kilimo, ambao kuna makundi.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa mfano kundi la wale ambao hawajawahi kulima wanataka kuingia kwenye kilimo, hawapati information sahihi, hawapati taarifa sahihi za kilimo, na wale waliopo kwenye kilimo pia nao wanaathirika na huo huo mfumo wa kutokuwa na taarifa sahihi za kilimo. Na wale ambao wamefaidika kwenye kilimo, wanaopata taarifa sahihi za kilimo na wanafanya vizuri kwenye kilimo, wamekuwa ni wachoyo kushare na hawa wanaopitia kwenye changamoto na hawa wanaotamani kuingia kwenye kilimo. Kwa kazi yetu sisi ni kuwaweka watu wote pamoja na kuwakumbusha tu kwamba nchi haina tatizo la chakula, lakini tatizo la chakula linakuja pale watu wengi tunapong'ang'ania kula chakula ambacho tayari kimeshafika mjini, wakati wazalishaji bado ni wachache na pembejeo bado ni duni. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu, kama una ndoto ya kufanya kilimo, una Altezza, basi usinunue gari jingine, gari la pili liwe trekta, karibu shambani. Na kueleza leo kuna ardhi za Tanzania bado kuna heka inauzwa shilingi 10,000 na ipo kando kando ya mto, ni wewe kuchukua nafasi. Leo kuna hii nchi ya Tanzania bado kuna maji matani, malita na malita yanayomwagika baharini bila sababu yoyote ya msingi. Lakini leo kuna ardhi hii ya Tanzania bado tuna misitu na mbuga zenye rutuba hazijawahi kugusa toka wakoloni, zipo zinamsubiri kijana wa Kitanzania kwenda kuchukua hatua. Kazi yetu ni kuwaamsha watu na sisi wenyewe kuamka kwa pamoja, kuona nafasi zilizopo kwenye kilimo ili kupunguza malalamiko ya ajira, lakini pia kuwa sehemu ya watu tunaokwenda kuchangia pato la taifa. Kumbuka, hakuna taifa linaloweza kuishi bila chakula, na ukichagua kuwa mzalisha chakula, maana yake umechagua sehemu salama zaidi. Kwa Mungu unabarikiwa, lakini hata kwenye biashara utabarikiwa pia. Hiyo ndio Kilimo Burudani.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.